Sayansi ya kupanga kikosi. Huwezi wakati mwingine, na hasa unapocheza mechi ambayo ni crucial, mechi ambayo huifahamu vizuri, lakini unacheza na timu bora, timu kubwa, unahitaji kubalance timu, uwe na wachezaji ambao unaweza kukusaidia kuamua matokeo, lakini itakapotokea unafanya substitution, basi timu isionekane imerudi nyuma ama imepwaya kwa maana ya kupush mashambulizi. Sababu kubwa katika kutengeneza muundo wa timu ama tunasema shape, lazima uwe na wachezaji ambao wanaweza kuwa na form muda wote. Sasa form ni wachezaji ambao wanakuwa kwenye kiwango bora, lakini bila kusahau team rhythm, team chemistry na team transition. Unaondokaje nyuma kwenda mbele? Kwa lazima uwe na watu wazuri watakaoweza kulinda ubora wa timu katika kutengeneza mashambulizi kutoka chini kwenye enka kwenda mbele kwenye final third kumalizia mashambulizi. Kwa hiyo hii ni mbinu na kanuni ya mwalimu mwenye weledi katika kupanga timu, Oscar Urasa, kwenye basic conception, maandalizi ya timu kwenda kiwanjani kwenye mechi muhimu.
Dakika 40. Hey, hey. Ilikuwa ni wiki ya mabingwa na bado moja tu mtu apigwe wiki hapa. Bao 6-0 wanashindiliwa vita leo. Chazi Lamfia ingizo jipya na yeye ikimchukua dakika 45 tu kufungua kaunti ya mabao ndani ya kikosi cha Msimbazi. Cross maridadi ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior anamkuta Chazi Lamfia anateleza nayo moja kwa moja kwenye kimia. Bao la 6 Mwalimu Kashasha.
Asante sana Oscar Urasa. Teamwork kwa maana ya kwamba utendaji wa pamoja, lakini kujua wajibu wako ukiwa na kiwango cha juu cha umakini, maximum concentration. Kisha tokea mpira ukiwa na wakasi sana, lakini Chazi Lamfia alikuwa na kitu tunaita anticipation, makisio, akawa na vitu viwili zaidi au vitatu, tunaita reaction time, akawa na perception speed, reaction speed, acceleration speed, na mwisho wa siku aka maintain kwenda kupiga ule mpira kambani, lakini akiwa anafanya final touch ambayo ilikuwa ni guso la kwanza au mguso wa kwanza, akiwa na press kambani, na yeye mwenyewe analala chini, sliding tackle deep ndani ya kamba. Oscar Urasa.
Kuna dakika 4 za kucheza msikilizaji, kama likiongezwa moja ile wiki ya mabingwa itakuwa imehitimisha kibingwa kweli kweli. 6-0 mpaka hivi sasa. Mnyama Simba kitakata. We subiri tu, subiri tu vichwa vya magazeti hiyo kesho. Vinakera hivyo. Amewekwa chini Ndikuma na Magaya, mpira utakwenda kupigwa kwenda kwenye lango la Simba Sports Club. Wakati huo zikibaki dakika 3 tu kutamatisha kabumbu hili mchezo wa kirafiki. Pili tu tuzungumze nao kabla Mwalimu Kashasha hajafunga kwa tathmini ya jumla huko.
Naam. Asante sana Oscar Urasa. Shukrani sana. Anko, tuambie, Simba ameshinda mabao 6-0 dhidi ya Vital'O ya Burundi. Labda ulitarajia kuona hiki ambacho umekiona kwa Simba?
Ya, tumekiona mengi, lakini kwa kifupi ni kwamba Simba hii ni bora. Haya ni madogo, kuna mengi yanafuata kwa sababu ya vikosi viwili tulivyokuwa navyo. Kwa hiyo tuseme kwamba tumecheza, lakini haya yalikuwa matarajio ya wengi kwa ushindi mnono kama huu.
Kwa namna hii unapata tafsiri gani kwamba ligi kuu inakwenda kuanza? Labda kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na timu ambazo huwa zinaleta ushindani kwa upande wa Simba, usahau majirani wa Dodoma hapo?
Hii ni message tosha kwao, wakae mkao wa kula. Hii inaashiria kwamba timu yote ikija kucheza Simba wajipange, kwa sababu kinachofuata ni ushindi mnono zaidi ya hawa. Majirani zetu wasubiri tu na wachezaji wao kupandisha kwenye mabasi. Tunakutana tarehe 18.
Asante sana. Tuzungumze na mtu mwingine wa mwisho hapa kutokea kwenye touchline, tuzungumze kabisa kupitia TBC Taifa Live. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Bobo kama Bobo.
Sawa, tuambie, umeshuhudia vikosi viwili vya Simba, labda yupi ambaye hajakuridhisha performance yake kwa upande wa Simba?
Kiufupi wachezaji wa Simba wote wako sawa mshikaji wangu. Yaani kuanzia fullback, midfield, forward, yaani watu wote wako sawa Simba.
Hamna shida kwenye usajili sasa. Unajua wachezaji wanakuja wanacheza vizuri lakini baadaye wanapotea, labda una wasiwasi na usajili?
Yaani usajili sina wasiwasi nao. Alafu huyu mtu wa kuitwa Onyango kutoka Kenya huyu. Huyu bonge la mchezaji Onyango. Onyango bonge la beki.
Watu wanasema ni rahisi kuikosi timu Onyango, anacheza sana alafu zile grass cutter zile.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli bwana. Sisi watu wa Simba, Onyango ndo atakuwa beki bora hapa. Kama nabisha ndugu mtangazaji, nipe miezi mitatu atakuwa beki bora wa mwezi.
Nakushukuru sana Oscar Urasa, kwako.
Asante.
Asante sana Tingi Mgoa. Msikilizaji wa TBC Taifa, kabumbu limemalizika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, wenyeji Simba akishinda 6-0 dhidi ya Vital'O ya Burundi, mechi ya kirafiki kuhitimisha wiki ya mabingwa. Mwalimu, dakika 90 Simba anachomoza na ushindi mnono wa goli 6-0. Well deserved win.
Asante sana Oscar Urasa. Nimesema pale mwanzo, mara nyingi mechi huwa inashindwa ama unashinda ama unashindwa mazingira ya nje, kwa namna jinsi Simba alivyojipanga toka mwanzo, program coordination, lakini hamasa ya watu, ushiriki wa wadau, mashabiki, jinsi walivyopokea timu yao inawafanya wachezaji wawe na morali ya kutosha, lakini wanaongeza kitu kwenye football traits. Kuna kitu tunaita football traits ama players traits, kwamba wanapata hamu, desire ya kuitumikia timu yao. Hilo nimeliona wamefanikiwa. Tunaweza kuona second half, licha ya kwamba timu imebadilika, lakini spirit ya kikosi cha pili ilikuwa ni tofauti na kikosi cha kwanza, regardless kwamba wote wanatoka timu moja. Lakini la pili, unaweza kuona kabisa confidence ilikuwa iko juu baada ya kazi ya kwanza iliyofanywa na kikosi cha awali kilichotangulia. Lakini mwisho wa siku kwa ujumla timu zote zimecheza vizuri, level ya ushindani second half kwa juu. Simba akitaka kupata mabao kikosi kilichoingia, Vital'O wakitaka kuonyesha kwamba hawawezi kufunga magoli mengi, kwa ushindani ukaongezeka. Timu zote zimekuwa aggressive, box to box play, kwa maana unafika na wao wanafika. Kwa hiyo tunaita three quarters range movement. Unataka kuingia kambani, unataka kuingia kambani. Kwa hiyo unakuta building up area katikati inakuwa na wakati mgumu, na ndio wachezaji mara nyingi kiwango chao cha kutumia akili kinaongezeka, lakini tunasema competitive awareness, yani mechi second half imetoka kwenye burudani imekuja kwenye ushindani zaidi, ndio maana hata speed imeongezeka. Kazi nayoiona vikosi vyote, na hasa kwa Simba ambao yuko nyumbani, wamesajili wachezaji wengi, kikosi ni kipana, kuja kupata the 11 ni possible. Kwa hiyo tuna probables na possible. Wanaoanza 11 ni possible, wale wanaobaki wote ni probables. Kazi inatakiwa ifanyike ya kutosha kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa namna jinsi timu ilivyocheza, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini na combination na composition ya idara. Lakini ilikuwa ni mechi nzuri ya kirafiki, friendly international game. Kwako Oscar Urasa.
Friendly international game ya viwango vya kimataifa. Isa Jumanne, mwamba wa Simba Sports, burudani kama yote, uso nadhifu kabisa.
Kwa kweli Simba wameonyesha location nzuri na mipangilio mizuri. Inaonekana planning ya kocha kwa kuhitaji mahitaji yalikuwa yanahitajika, mapungufu yalikuwa kwenye kikosi cha Simba na kujazia. Simba inaonekana itafanya mambo makubwa sana katika mechi zijazo. Kwa hiyo Simba itafanya mambo makubwa sana. Hii inaleta moyo wapenzi wa Simba, tuendelee kuisupport timu yetu. Timu yetu iko very good kabisa. Asante sana Oscar Urasa.
Na msikilizaji, tamasha la Simba Week, wiki ya mabingwa limefikia tamata hii leo Agosti 22. Hapo kesho ni Azam Festival pale Azam Complex, na wenyewe wakihitimisha wiki yao ya Azam Festival. Alafu tarehe 29 mwezi huu ni kilele cha wiki ya wananchi. Wananchi wao wamesema watafanyia hitimisho lao makao makuu ya nchi kule jijini Dodoma. Baada ya hapo msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara rasmi utaanza kuunguruma, na nimekuambia tarehe 30 Jumapili ijayo ni mechi ya ngao ya jamii kati ya Simba dhidi ya Namungo, na mechi hiyo itachezwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Na ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2020-2021 itaanza rasmi kutimua vumbi tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2020.
Iliyokuwa nayo mbele yake, licha ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini imechukua makombe matatu na hivi naanza kutetea nafikiri tarehe 28 la ngao ya jamii. Kwa hiyo katika usajili lazima kufikiria mbali. Nilisema kwenye programs zetu mbalimbali TBC kwamba msimu uliopita mara nyingi unaamua aina ya msimu unaokuja uweje, na ndio unaweza ukakiona. Kwa hiyo wale waliowataja awali wamepewa mkono wa bye bye, maana yake ni kwamba huenda hawakukidhi haja ya malengo ya klabu ya Simba, lakini pia huenda hawakuwa na work rate kubwa ama kiwango kikubwa cha kufanya kazi, na hivyo mwalimu akaona apate watu wengine mbadala ili kuifanya timu endelee kuwa na nguvu ile. Lakini kubwa katika chemistry ya mpira ni team balance, ili unapocheza huna mashaka na eneo lolote lile, lakini akitoka mtu anaingia mtu, unatoa tairi unaweka tairi. Oscar Urasa.
Dakika 4 za kipindi cha pili msikilizaji zimemalizika. Mambo bado ni 2-0. Ibrahim Ajibu Migomba naye akiingia pia katika kipindi hiki cha pili.
Ni akili tu Mwalimu Kashasha, na ni ufundi na ni uhodari mzuri sana na umaridadi wa Ibrahim Ajibu Migomba. Alipewa mpira ule mashariki mwa uwanja kule, akaona isiwe tabu, akanyanyua jicho akamwona Clatous Chota Chama akiwa magharibi mwa uwanja huku mbali kweli kweli, akaitupa pasi mita kama 25 26 hivi, kamkuta Chama. Alichofanya akatulizia ndani ya kisanduku, akageuka, akatizama nafasi, akaizungusha 3-0.
Na kwa kawaida kwenye mpira unahitaji kuwa na watu ambao wana ubunifu, kwa maana kuimprovise, lakini kubwa Ajibu anafahamika sana kwenye final third na assist zake, short pass through breakaways, outer breakaway, in breakaway. Akitulia Ajibu ana mambo mengi, sanaa ya kutosha, lakini wakati mwingine mtu unaweza usijue ubora uliokuwa nao na uwezo uliokuwa nao. Amekutana na Chama ambaye ni mzuri sana, mwenye composure, lakini anayeona anticipation na perception, reaction speed vinakwenda pamoja. Goalkeeper hakujua kama Chama angefanya kile alichokifanya, alijua labda kuna move nyingine, lakini alishaona ameacha gap alichokifanya, ameflash mpira kambani, na goalkeeper hakuwa na waliomsaidia nyuma, hakukuwa na defensive play. Lakini mpira kwenye level hizi tunahitaji kuona vitu kama vile, sababu mistake haiji kama haisababishwi. Mtu amelazimishwa kufanya makosa baada ya kushindwa kujua wa block njia upande gani. Oscar Urasa.
Chama anaiomba Chris Mugalu kwenye box, kuna ajifunga na kwenda nje na kwa ni kona. Shughuli imepata wenyewe. Kumbe wapiga ngoma walikuwa nje. Sasa hivi mgumu amekolea. Kona ya tatu hiyo. Wanapata Simba Sports Club. Chama anaianza fupi na Ibrahim Ajibu kwenye box, Ajibu anageuka, Ajibu ananyanyua ndefu kule kwenye eneo, anaruka kule, mtu anaikosa Chazi Lam kwenda nje na kwa ni goal kick.
Bado ni ngeni kwa wachezaji hawa na wachezaji mmoja mmoja, kwa hiyo wanacheza kwa tahadhari kubwa kupunguza makosa. Kitakachowabeba ni uwezo binafsi. Na
Haya, onside Chris Mugalu, Chris Mugalu, Chris Mugalu anakosa nafasi pale na goalkeeper. Oh, hey, hey. Mwalimu sema wewe hiyo.
Chris Mugalu mechi yangu ya kwanza namuona live, lakini anaonekana kuwa ni hard striker, ball striker. Sasa nikichukua quality ya Kagere, quality ya Meddie, ya Bocco Rafael, quality ya Mugalu, wakisimama watatu lazima defense walale na viatu, kwa sababu yeye anacheza direct football, mpira wa Kiingereza. Ninaposema hivi, pata mpira anakwenda mbele kwa mbele, lakini pia ni mzuri kwenye 1 against 2, 1 against 3, na ni mwepesi kulilizi mpira kwa maana ya kufanya jaribio. Oscar Urasa.
Ibrahim Ajibu, Ajibu anamalizia mtu kwenye box, Ajibu, Ajibu anaingia kwenye box, Ajibu, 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 Ajibu anatolewa nje na kwa nini kona. Mwamuzi anasema goal kick. Ajibu Ibrahim.
Na yote ile Simba wana vitu vingi vimewabeba. Kwanza akili ya wachezaji wa Simba baada ya tamasha kubwa lililofana hili, umati mkubwa huu, wako nyumbani, hali ya hewa ni ya kwao, walijiandaa kisaikolojia kupokea wageni kwa namna yote ile. Wana winning mentality, yani wapo kiwanjani kushinda kwa sababu ya namna jinsi mazingira yalivyo hapa kiwanjani. Lakini la pili ni siku yao. Vital'O wanacheza vizuri mno, lakini nafikiri styling ya uchezao, yani mtindo wa kucheza ndio unaowagharimu. Wanajaribu kucheza pasi fupi fupi muda wote, ni mara chache wamejaribu kutumia mipira ya mbali. Sasa kama nilivyosema, fitness level, utimamu wa mwili si mkubwa kivile kiasi kwamba mtu apige pasi ndefu alafu akimbize nayo. Unaweza kuona wanajaribu kupiga penetration passes, pasi mpenyezo, lakini kunakuwa na namna fulani kama kuna uvivu hivi wa kukimbia kufuata mpira au kukimbiza. Kwa hiyo the ball in the space, the man in the space situation inakuwa haipo sana. Kwa hiyo wanacheza give and go kwa karibu karibu. Sasa Simba wanabadilisha, wanapiga pasi fupi fupi, pasi za masafa ya kati na pasi za masafa marefu kama walivyosema ama.